Mheshimiwa Bonnah Moses Kaluwa, mbunge wa Segerea, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Segerea sasa naomba swali langu lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bonnah Moses Kaluwa, Mbunge wa Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, msitu wa Kinyerezi wenye ukubwa wa hekta 4.4 ulipimwa mwaka 1997 ukiwa chini ya usimamizi wa serikali kuu kwa kushirikiana na halmashauri ya manispaa ya Ilala. Msitu huu ambao ndio msitu pekee uliopo ndani ya jiji la Dar es Salaam ukiacha misitu ya mikoko, kwa sasa unatumika kama ukanda wa kijani, yani green belt, hifadhi ya ardhi kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa udongo ambao unatishia kutokea katika maeneo yanayozunguka msitu, na kituo kwa ajili ya mafunzo ya elimu ya misitu na upandaji miti. Mheshimiwa Naibu Spika, uwepo wa msitu huu ndani ya jiji ni fursa adimu inayoweza kuendelezwa na kutumika kama sehemu muhimu ya kutembelea kwa utalii katika jiji la Dar es Salaam. Serikali ina mpango kabambe wa kufanya msitu huu kuwa forest park ili kufanya shughuli za utalii wa kiikolojia, eco tourism, kwa kuwa katika msitu huo pamoja na sifa nyingine kuna aina za miti zilizo hatarini kutoweka duniani ukiwemo mpingo. Hivyo serikali inahamasisha uhifadhi shirikishi kwenye rasilimali hiyo kwa manufaa ya wananchi waishio jirani na msitu huo na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu suala la wananchi waliokumbwa na zoezi la bomoa bomoa katika kata za Buguruni, Mnyamani, Tabata, Liwiti, Vingunguti na Kipawa wanaozunguka bonde la mto Msimbazi na kukosa makazi, wizara yangu inawashauri wachukue hatua sahihi kwa kushirikiana na taasisi na mamlaka husika za serikali ili kupata elimu na taratibu za mipango miji zitakazowawezesha upatikanaji wa suluhisho endelevu la changamoto walizonazo kuhusu makazi bila kuathiri dhana nzima ya uhifadhi endelevu wa misitu.
Mheshimiwa Bonnah Kaluwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake, lakini nilitaka tu kusema kwamba kwa kuwa Wizara ya Maliasili imelitelekeza hili eneo kwa muda mrefu na hili eneo limekuwa ni eneo hatarishi na liko katikati ya makazi ya watu, watu wamekuwa wakipita hapo wanavamiwa na wengine wameumizwa. Je, wizara haioni sasa imefikia wakati mwafaka kulirudisha hili eneo manispaa ya Ilala ili liweze kutumika katika maendeleo na kwa maendeleo ya Watanzania wote? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Segerea lina wakazi wengi, lakini ndio jimbo mpaka sasa hivi halina kituo cha afya, halina soko, lakini halina viwanda vidogo vidogo ambavyo wananchi au vijana wanaweza wakajiendeleza. Je, Wizara ya Maliasili haioni kwamba imefika wakati ilirudisha hili eneo kwa wananchi wa jimbo la Segerea ili sisi wananchi wa jimbo la Segerea tuweze kujenga kituo cha afya? Na mimi mbunge wa jimbo la Segerea nitatoa milioni 50 katika mfuko wa mbunge ili tuweze kuanzisha kujenga kituo cha afya.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bonnah Moses Kaluwa kama ifuatavyo. Kuhusu swala lake la kwanza, wizara haijatelekeza eneo la msitu wa Kinyerezi na badala yake miongoni mwa maeneo ambayo tayari yana maboya kwenye mipaka na ambayo yana mabango na usimamizi wake unaendelea kwa kufuata mipaka hiyo niliyoitaja ambayo imeshawekwa alama zaidi, kama nilivyotangulia kusema, eneo la msitu huu ni mojawapo. Na kama nilivyosema, eneo hili ni la hekta 4.4 tu. Eneo la hekta 4.4, Mheshimiwa Naibu Spika, ni dogo sana. Tunapata changamoto kubwa sana kama taifa la kwamba miji inaonekana kama vile ili uone mahali kuna mji ni sawasawa na kwamba panatakiwa pawe mahali palipo wazi kabisa, hapatakiwi kuwa na miti hata kidogo.
Hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhana ambayo tunapaswa kuondokana nayo. Twende katika mwelekeo ambao miji yetu itakuwa pamoja na majengo na vitu vingine unavyoweza kuviona kama miundombinu, misitu iwe ni sehemu mojawapo. Tuwe na miti, tuwe na bustani, ndio tunaweza kuwa na miji ambayo itakuwa iko endelevu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swala la pili la mahitaji ya eneo, nimesema kwenye swala la msingi, Ilala ina eneo kubwa bado. Kwa mujibu wa sensa iliyopo ina jumla ya hekta 21,000. Kwa hiyo hakuna uhaba wa ardhi. Tuna changamoto ya matumizi bora ya ardhi. Haya mambo mawili ni tofauti. Kukosa ardhi au kuwa na uhaba wa ardhi na kukosa mbinu za matumizi bora ya ardhi ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa Naibu Spika, narudia tena, Mheshimiwa mbunge kwa kushirikiana na baraza la madiwani na halmashauri ya wilaya inayohusika waende wakakae wajaribu kuangalia Ilala kwa ukubwa wake na eneo lake lote, miundombinu iliyopo na fursa zingine zilizopo za matumizi ya ardhi. Wafanye mpango bora wa matumizi ya ardhi ili waweze kupata maeneo ya kuweza kujenga miundombinu aliyoizungumzia.